Meli TV Updates.
Sasa
Shirika la uwakala wa meli nchini TASAC limeitisha kikao maalumu cha wadau ili kupata nauli pendekezwa kwa safari zinazotarajiwa kuanza hivi karibuni kwa meli za MV Clarias na ML Wimbi katika visiwa vya Goziba na Ghana.
nifafanue kidogo. Kikao hiki ni kikao cha kupokea maoni. Tunapokea maoni ya wadau. Haya maoni yatatusaidia, tutayafanyia tathmini, yatatusaidia TASAC kufanya maamuzi kuhusu maombi yaliyoletwa.
Mwenyekiti wa kikao hiki ndugu Nahson Sigara ni mkurugenzi udhibiti uchumi wa mamlaka hiyo ambaye hapa amemwakilisha mkurugenzi mkuu wa TASAC.
Kwa hivyo hoja zilizotolewa hapa nifafanue kidogo. Kikao hiki ni kikao cha kupokea maoni. Tunapokea maoni ya wadau. Haya maoni yatatusaidia, tutayafanyia tathmini, yatatusaidia TASAC kufanya maamuzi kuhusu maombi yaliyoletwa. Sio lazima zijibiwe hapa, mtu aondoke na jibu hapa, ila ni hoja ambazo zinatakiwa ziende zikafanyiwe uchambuzi. Na baada ya kusema haya, TASAC itakapopitia haya, kuna baadhi ya maeneo itataka maelezo. Ikiwa ni maelezo yatatoka MSL, basi MSL watatakiwa kutoa maelezo.
Nauli pendekezwa katika njia hiyo ni shilingi 9,000 kwa shilingi 15,000 kwa safari kati ya Mwanza Ghana na Mwanza Goziba. Ratiba pendekezo ya safari ni mara tatu kwa wiki, ambapo meli itakuwa ikiondoka Mwanza saa 3 kamili asubuhi katika mwalo wa soko kuu la dagaa Kirumba kwa siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Katika kikao hicho, maoni ya wadau yalikuwa kama ifuatavyo.
Utafiti wa bei kwa wasafirishaji wa njia hiyo, kwa maana tulifanya tafiti ya kuangalia meli ambazo zipo sasa hivi zinazofanya safari katika visiwa hivyo, lakini vile vile tuliweza kuangalia boti zinazo operate ambazo tumesema kwamba sio salama. Tuliweza kuchunguza na kuangalia ni kiasi gani wanatoza. Mbali na hapo, sisi kama idara ya masoko tuliweza kufanya gharama au ukokotoaji costing za uendeshaji, na ndipo tulipoweza kuja na nauli ambazo tunatarajia ndizo ambazo tunazileta kwenu.
Nipo hapa kwa niaba ya watu wa Ghana na pia kuiwakilisha serikali ya kijiji cha Kamasi ambayo ina visiwa 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuseme ukweli kwamba kwa sasa mafuta yamepanda bei. Lazima tukubaliane tu kwamba nauli zimepanda. Hiyo shilingi 9,000 kwenda Ghana, Ghana tu Mwanza ni sahihi kabisa, kwa sababu yawezekana leo tukalazimisha iwe shilingi 8,000, lakini baada ya miezi miwili kama alivyosema bwana, wakaja na lugha nyingine kwamba bei imefanya nini, mafuta yameongezeka, tunapandisha bei.
Baniani mbaya, lakini kiatu chake dawa. Si maneno ya kujisifia, lakini katika visiwa hivi sekta ya usafirishaji ni dhahiri tumekuwa ni wakombozi wa watu wa visiwani kwa miaka nenda rudi. Kwa mfano, Ukerewe kulikuwa hakuna vyombo kabisa vya majini baada ya serikali kushindwa.
Mtoto kwenye wasilisho tumemtemu kama ni kuanzia miaka 5 mpaka 11, wakati sheria ya nchi inasema mtoto ni kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 18. Sasa kwani sie tumeishia miaka 11?
Baada ya hapa kuchakatwa kwa maoni haya, sasa ni kusubiri na kupata mrejesho kutoka TASAC, kisha taratibu za safari zitafuata. Kutoka katika ukumbi wa mikutano katika halmashauri ya jiji la Mwanza, mimi ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV. Meli TV.